On Target interview niko na mtu hatari sana kwenye masuala ya gospel, anaitwa GASPER. Yeye ni mwanamuziki wa gospel, anafanya vitu fulani hivi vizuri, lakini of course this time around ameamua kufanya kitu cha creativity fulani tofauti. Amemshirikisha mtu wa Bongo Flava kwenye gospel. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe ameamua. Tutapiga naye story nyingi sana. Msanii ambaye amefanya naye collab katika gospel yake au katika nyimbo yake ya miondoko ya gospel ni G NAKO Jiwarawara the Conqueror. All the way kutoka kwa weusi, all the way kutoka weusini na vitu kama hivyo. So exclusive interview tuko na GASPER na atazungumza mengi na muziki wake ulianza vipi mpaka kufanya collab na G NAKO. Mambo vipi bro?
Ase poa.
Uko fresh?
Niko fresh sana.
Naam, tukae tuzungumzie muziki wako. Tukae tuzungumzie kazi yako ambayo of course mimi nafuatilia na tunaona mambo ni mazuri kabisa. Kwanza kabisa kuingia katika muziki wa gospel ukiwa kama kijana, vijana wengi wanafanya Bongo Flava. Wewe ilikuwaje kwanza kuingia kwenye muziki wa gospel?
Mimi kuingia kwenye muziki wa gospel ni mwamko ambao nilikuwa nao katika kumtumikia Mungu. Niliona njia yangu ya kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wengi basi ni kuimba maadhi ya kimungu, watu waweze kupata ujumbe na utawasaidia.
Naam, muziki wako wa gospel ulianza mwaka gani au kufanya huu ujumbe sawa wa kimungu au wa kufikisha ujumbe kwa njia ya gospel kwa watu, kufikisha ujumbe wa Mungu kwa njia ya gospel kwa watu, ulianza mwaka gani?
Kwa haraka haraka tu nimeanza muziki 2017. 2017 ndo nimeanza gospel yangu, lakini nilikuwa na rekodi, sifanyi video, na rekodi ni audio, watu wanaweza kusikiliza. Lakini mwaka 2020 huu ndo nikaamua sasa rasmi nianze kuachia muziki wangu moja kwa moja, watu waone video waweze kutazama na watabarikiwa sana.
Na muziki wako huu ambao ule uanze 2017, almost miaka mitatu sasa hivi mpaka 2020. Kuna management na kusimamia na usharekodi ngoma kama ngapi hivi labda kwenye carpet huko zipo?
Mpaka sasa hivi nikianza na hilo swali la nyimbo ambazo ninazo, nina album mbili lakini sijaziachia. Albamu ya kwanza ndo nimetoa nyimbo tatu tu, ndo nimezishuti na nimeshaziachia, ziko YouTube tayari. Watu wataenda YouTube kwa jina la GASPER wataziona. Na kwa upande wa management mpaka sasa hivi najimanage mwenyewe. Yaani tangu nianze mziki na rekodi mwenyewe na manage mwenyewe, ndo niko kwenye harakati za kukamilisha lebo yangu ya kusimamia mziki wangu.
Safari yako ya muziki umeianzia mkoa wa Dar es Salaam?
Hapana, safari yangu ya mziki nimeanzia Dodoma.
Na kwa sasa uko Dodoma au uko Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi niko kote kote. Niko Dodoma, niko Dar es Salaam. Kwa hiyo Dodoma nikiwa kule na rekodi kwa sababu kuna mishemishe nyingine za maisha nafanya, alafu nikiwa Dar es Salaam pia nafanya. Kwa hiyo kikubwa sana napatikana pote pote.
Tuzungumzie hii ngoma yako ambayo umefanya na G NAKO, Jiwarawara the Conqueror. Kwanza wazo lilokupelekea kufanya muziki na msanii wa Bongo Flava lilikuwa ni nini? Lakini pili, ilikuwa ugumu kiasi gani kumpata G NAKO, kurekodi naye na mpaka kukamilisha wimbo wote?
Cha kwanza ambacho kilinijia katika kufikisha neno la Mungu, niliona kitu cha kwanza cha kufanya ni kufikisha neno la Mungu sehemu ambako halijafika. Na watu wengi wanaweza wakawa na mtazamo kwamba labda watu ambao wanaimba muziki wa Bongo Flava hawamjui Mungu. Sasa nikataka kuondoa hiyo tofauti. Cha kwanza niliyemtafuta kufanya naye collab, nikabidi nimtafute G NAKO. G NAKO nilimtafuta kwa Instagram, nikamDM, nilivyomDM akanijibu, nikamtumia nyimbo akasikiliza akasema sawa. Kwa hiyo nilivyokuja Dar es Salaam pia nimesharekodi nyimbo nyingine kama 7. Na nikaamua sasa zile nyimbo zote ambazo narekodi, mbali na G NAKO kuna na wengine mtawaona, lakini ninafanyia kwenye studio za Bongo Flava. Hii najua pale neno alipo watu wakisikiliza sana hata wale basi wanaweza kupata kitu cha zaidi na cha ziada kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ndo maana G NAKO akasikiliza mziki akaupenda na ukambariki, tukafanya kazi, tukashuti video, tukaachia.
Audio ulifanya na producer gani na video ulifanya na director nani?
Kwa upande wa audio tumefanya na producer Dave Makodi. Makodi you killed it. Alafu na video zote tumefanya na Anskana.
Audio ni ya David Makodi and then video ni Anskana. Unadhani kufanya audio au kufanya muziki wako na wasanii wa Bongo Flava ni chachu ya watu ambao wanafuatilia Bongo Flava kuja katika kumjua Mungu wa gospel? Lakini pia hapo hapo unadhani kufanya muziki na hawa watu itakuboost wewe GASPER kama GASPER kutoka kwenye level fulani, labda tuseme ya udogo ya kutokujulikana, kuja kwenye kujulikana?
Yeah, hiyo pia itanifanya kujulikana pia, kwa sababu wale ambao nafanya nao wanajulikana tayari. Sasa kama najulikana, basi kupitia wale na mziki wangu utaenda mbele na watu watasikiliza na ujumbe utawafikia wengi zaidi kupitia wale watu maarufu.
Na swali langu la kwanza lile ambalo watu wanaweza kupata ujumbe, hawa watu wa Bongo Flava wakasikiliza ujumbe kwa sababu ya wasanii wa Bongo Flava wanaingia kwenye gospel.
Ni imani yangu ndio hiyo na lengo langu kubwa ni hilo. Yaani watu, najua sasa hivi watu wengi wa Bongo Flava wanafuatilia mziki wangu. Na mpaka sasa hivi nimeshapata mialiko mingi sana. Wengi sana wa Bongo Flava wameshapata kusikiliza ujumbe kupitia kwa hiyo nyimbo ambayo tumeachia moja. Kwa hiyo nina imani tayari neno mtu anavyosikiliza basi linamuingia na watabadilika kutokana na hilo neno ambalo nalitoa.
Tutegemee kitu gani kutoka kwa GASPER 2020 2021? Muziki wake ana uwezo wa kufanya tofauti kabisa na watu wengine wa gospel kwenye kuwashirikisha hawa wasanii wa Bongo Flava. Tutegemee wasanii gani wengine tofauti tofauti wa Bongo Flava kuingia kwenye ngoma zako wewe?
Mpaka sasa hivi bado pia niko kwenye harakati. Kuna wasanii wa Bongo Flava nimeshawapa kazi zangu, nimewapa wao na wao waandike mistari yao mingine ya kuja kuongezea. Kwa hiyo kuna nyimbo zitatoka hivi karibuni. Na kikubwa ambacho tumepanga kwa mwaka huu 2020 ambacho nimepanga kama mimi pia ni kuachia zote albamu zangu mbili, lakini ndo tukishamaliza hizi nyimbo tatu zikishaenda mtaani kama hivyo, ndo tupo kwenye mipango ya mwisho mwisho kwa ajili ya kwenda kuzindua hiyo albamu yangu ya kwanza inayoitwa Wastahili, ambayo nimechukua hizo nyimbo tatu, watu wakizisikiliza basi najua ni watabarikiwa pia.
Msanii gani mwingine out of G NAKO unaweza ukatutajia haraka haraka tukamweka kwenye list yako, anaweza akatokea kwenye nyimbo yako yote kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka msanii wa Bongo Flava ambaye kwa haraka haraka ambaye tayari nimeshakuwa kwenye malengo naye na target za mwisho mwisho, naona ni Mwana FA.
Mwana FA.
Ndio.
Na tayari communications ishaanza.
Kidogo kidogo zimeshaanza.
Na kwenye gospel wewe ni msanii yupi ambaye anakukosha sana kwenye gospel na inawezekana akawa ni inspiration yako, amekuinspire mpaka ukaingia huko?
Kwa hapa kwetu nyumbani Tanzania wasanii wote wananikosha ambao wametangulia, kazi zao zote zinabariki sana. Kina Goodluck Gozbert, Joel Lwaga, Paul Clement, Christina Shusho, Angel Benard, wote kazi zao zinabariki. Na lakini inspiration yangu kubwa, muziki ambako nataka ufike, nataka uende kwa msanii wangu mmoja anaitwa Travis Greene. Naam.
Wa gospel.
Ni msanii wa gospel.
Nchi gani anapatikana?
Anapatikana Marekani.
Sawa bwana, muziki kutoka Tanzania mpaka Marekani. Out of music, GASPER anajishughulisha na shughuli gani?
Out of music nafanya biashara.
Anafanya biashara.
Namfanya biashara ndio.
Naam, unaweza ukashare na wadau, watazamaji, wapenzi wako wa muziki kwenye Instagram, social media zako in general unatumia vipi wanakupataje na kupata nyimbo zako YouTube wa direct?
Na kupata kazi zangu kwa upande wa YouTube ni mtu anaandika tu GASPER Gration, atapata kazi zangu zote pale. Instagram jina hilo hilo GASPER Gration. Twitter GASPER Gration, Facebook GASPER Gration. Mtu ukienda pale utapata ujumbe. Kwa hiyo watu wa follow hizo page wataweza kupata update za kila siku ambazo zitakuwa zinatoka.
Hiyo Gration unaweza kutaja spelling hiyo?
Gration ni G R A T I O N.
Gration.
Gration, GASPER Gration.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, tumemaliza hivyo na mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Boy Perfect. Tunasema love for all, hatred for none, upendo kwa yote, chuki bila kwa yoyote. Hii ndo hashtag yetu. Mimi na Boy Perfect tumemaliza na tulikuwa na GASPER exclusive interview. Bye bye, wakati mwingine tena.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.